Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Naitwa Ahmad Bakar, nikukaribisha lakini pia nikualike katika viwanja vya Idi. Tumeingia katika viwanja vya Idi kusherehekea Idi hii ya Eid al-Fitri baada ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuja kuzungumza na baadhi ya waliohudhuria ama waliokuja kufurahika katika viwanja hivi ili kuweza kujua wanasherehekeaje, lakini pia wana kipi cha kusema. Tutapata kuuliza maswali mawili matatu ili tuweze kufurahi nao kwa pamoja, lakini pia tuweze kujua mawili matatu juu ya kile ambacho kimeleta katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Shukrani za dhati kwa crew nzima ya Riyadh TV. Nyuma ya kamera ipo crew nzima ikiongozwa na bidada Hamida, lakini pia wakiwa wanasaidiana saidiana kule na Yasiri pamoja na Khudhaif. Basi tuungane nami ili kuweza kwenda kushuhudia kile ambacho wataweza kukizungumza, lakini pia tutaweza kupiga stori za hapa na pale juu ya swala zima la Eid al-Fitri. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jambo.
Sijambo.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashura Bath Ramadhan.
Ashura, toa sauti basi sikukuu yote au umefunga leo?
Sijafunga.
Hujafunga, mbona sauti ipo chini sana au nini? Nini tatizo? Mbona sauti yako iko ndogo sana?
Hakuna tatizo.
Ndio ilivyo eh? Hebu niambie leo Mnazi Mmoja umekuja kufanya nini hasa leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Nimekuja kusherehekea sikukuu.
Kwani ulikuwa unafunga wewe?
Ehe.
Kitu gani kimekuvutia kuja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja? Umefanya kitu gani na kitu gani tokea ufike hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Nimeenda kucheza
Umecheza kwenye kitu gani?
mabembea.
Kwenye nini?
Mabembea.
Mabembea. Umekuja na nani hapa leo?
Damuni.
Eh?
Damuni.
Damuni. Damuni ndio kakuleta? Haya, shukrani sana.
Asante.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ujambo mtoto mzuri.
Sijambo.
Unaitwa nani?
Munawar Shaib.
Munawar, umefunga ngapi?
27.
27. Mashallah. Munawar, unatokea sehemu gani?
Kimara.
Kimara. Kimara ya Fuoni au wapi? Kuna yani Kimara, Kimara gani? Kimara gani? Upande yuko wapi Kimara?
Huku.
Unapanda gari ya wapi Kimara?
Mambo sasa.
Si ndio Fuoni huko? Au siko?
Ndiko.
Unasoma shule?
Ehe.
Unasoma darasa la ngapi?
La tano.
Chuoni unasoma sura gani?
Kadisama.
Unaweza kunisomea kiduchu?
Labda
Japo aya 5.
sijahifadhi.
Sura gani umehifadhi? Hujahifadhi Qur'ani hata kidogo?
Bado mi
Hata amma wanaziati, hata alhamdu hujui?
najua.
Unajua alhamdu eh?
Ehe.
Kitu gani kimekuvutia kuja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuja kufurahia na wenzako?
Nimekuja kucheza pembea.
Pembea tu ndo limekuvutia. Kitu gani kingine?
Ehe. Na kuangalia mitaa ilikuwa sijui.
Mitaa. Ilikuwa Mnazi Mmoja huko juu eh?
Aha.
Ewe yewe. Hukujua sasa Mnazi Mmoja?
Ah.
Mungu atakujalia inshallah utaendelea kukujua. Unawaambia nini watu ambao kwa pengine wazee hawajaruhusu watoto wao kuja katika viwanja vya sikukuu? Unawaambia kitu gani?
Wazee walete watoto ili kufurahishia.
Wazee walete watoto ili waweze kufurahi na wao sikukuu eh?
Ehe.
Kama ulivyofurahi wewe. Umefurahi sana?
Mhm.
Inshallah, asante sana.
Haya.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa na?
Arafa Hussein Mackenzie.
Arafa, umefunga safari kutoka wapi mpaka kuja katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Eh?
Umefunga safari kutoka wapi nyumbani mpaka kuja katika viwanja vya Mnazi Mmoja leo?
Amani kwa Mabata.
Amani kwa Mabata. Kumbe jirani yake na kamerameni wangu. Kitu gani ambacho kimekuvutia leo kuja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Vitu mbalimbali.
Kwa mfano, unaonekana una furaha sana. Furaha yako ikoje juu ya kusherehekea sherehe hii ya Eid leo? Hebu tuelezee ile furaha yako vile jinsi ilivyo furaha yako. Halafu hoja ni kutunze ile bisi hapa au unataka bisi we?
Alitaka.
Basi mnielezee furaha yako kuja kusherehekea Eid hapa leo ikoje furaha yako?
Furaha yangu kubwa tena sana.
Tena sana. Kwanza umefunga zote?
Ehe.
Umefunga zote? Qur'an umehifadhi ukashiriki mashindano ya Qur'an? Umehifadhi juzuu ngapi?
Mimi hifadhi 7.
7. Unaweza kunisomea sura gani katika sura ulizohifadhi?
Suratu Duha.
Sura Dhuha. Hebu nipe japo aya 5 inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal ula.
Shukran. Umekuja na ndugu yako namuona hapa. Ndugu yako anaitwa nani?
Aisha.
Aisha, hujambo?
Sijambo.
Jina lako unaitwa nani?
Aisha Zahra Saleh.
Aisha nani?
Zahra Saleh.
Unatokea sehemu gani Aisha?
Mabata.
Mabata. Unatokea Mabata huko pale, kwani pale panaitwa Mabata?
Amani kwa Mabata.
Unamshushua kamerameni sasa. Panaitwa vipi? Panaitwa vipi?
Amani kwa Mabata.
Amani kwa Mabata. Umekuja kufanya nini katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Kushereheka.
Kushereheka. Unategemea kushereheka kwa kitu gani katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Kama pembea, kurandaranda.
Mapembea, kurandaranda. Unapenda kuranda eh?
Ndiyo nimeumbwa na miguu.
Kumbe wewe bibi kuranda.
Sasa bibi kuranda.
Eh.
Kuranda naitwa Aisha Zahra.
Umekuja kufurahia Idi.
Ndiyo.
Unawaambia nini wazee ambao hawajaleta watoto wao leo katika sherehe hizi za kusherehekea Idi? Unawaambia nini?
Wawalete watoto wao waje wafurahike katika sikukuu.
Asante. Na wewe unawaambia nini wazee ambao hawajaleta watoto wao katika viwanja vya Idi leo?
Wawalete na wao waje kushereheka Idi.
Umeshereheka vizuri wewe. Asanteni sana. Idi nakugaieni. Nikugaiwe mdogo eh? Wewe mdogo, sema asante basi.
Asante.
Safari njema eh?
Haya.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hamujambo?
Hatujambo.
Jambo.
Tuanze na wewe, unaitwa nani?
Adam.
Adam, unatokea sehemu gani?
Mwera Mtofani.
Unaitwa nani? Unatokea wapi? Nitaja jina lote basi.
Omar Hassan Ali.
Unatokea wapi?
Natokea Mwera Mtofani.
Na wewe unaitwa nani?
Hussein Miraji Hassan.
Unatokea sehemu gani?
Mwera Mtofani.
Mwera Mtofani. Mumefunga safari kutoka Mwera Mtofani mpaka katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mumekuja na nani hapa?
Pekee tu.
Pekee na watu watatu tu.
Wanne.
Mmoja yuko wapi? Mshampoteza?
Hajapoteza, yupo hapa hapa.
Yuko hapa hapa, tukakimbia kamera kidogo. Au mshamba mshamba kidogo?
Yule pale ule.
Ah, yupo eh? Anatumia tumia kidogo eh?
Ehe.
Mumekuja kufanya nini katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa?
Tumeweza kusherehekea sikukuu.
Sikukuu mumefunga nyie?
Tumefunga ehe.
Wewe umefunga ngapi?
Eh?
Wewe umefunga ngapi?
Usijui ulofunga. Umeacha ngapi?
Au umefunga 34 wewe?
Ah.
Umeacha ngapi?
Umefunga ngapi? Umeacha ngapi?
Nimeacha sijui tano.
Wewe umefunga ngapi?
Zote
Zote. Zote zilikuwa ngapi mara hii kwani?
zilikuwa 30.
Wewe umefunga ngapi?
Mimi nimeacha 5.
Umeacha tano kwa umefunga 25. Hongereni sana. Tokea mmekuja katika viwanja hivyo Mnazi Mmoja, mmefanya kitu gani na kitu gani kwa ajili ya kusherehekea Idi?
Hana tulichofanya, lakini ndo kadhaa tunaingia hapa.
Ndio mwanzo mmeingia. Kwani mmechelewa sasa na usiku nakuja, mnatakiwa mrudi mapema watoto usiku.
Tunarudi kwa sababu wengine wapo wapi hapo Kisonge hapo.
Ah, mnarudi baadaye eh? Okay, kwa hiyo mnategemea kufanya nini? Ndio mshafika, mnategemea mfanye kitu gani?
Tunategemea kusherehekea siku yetu ya sikukuu.
Kitu gani na kitu gani mnategemea kushereheka kwa kitu gani? Mtafanya nini ili mshereheke?
Tutacheza vizuri, tutaingia kwenye manini yale ya kudunda, yale mapembea, tutakula.
Mapembea hayo. Mtakula. Pesa za kutosha mnazo?
Pesa za kutosha hatuna, lakini ndo hivyo nazo nyingine nusu nusu.
Inshallah Mungu atajalia kheri. Mnawaambia nini wale watoto wenzenu ambao leo hawajaja katika viwanja vya Idi hapa? Mnawaambia kitu gani?
Tunaambia jitahidi.
Mnawaambia nini watoto wenzenu?
Tunaambia na wao Mwenyezi Mungu ajalie waje huku uhai na salama, tukijaliwa hena uzima, hata kama leo hata kesho waje washerehekee sikukuu.
Asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Abdalla.
Ismail, unatokea wapi leo umekuja kufanya biashara ya mshikaki hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Tunatokea Darajani Malindi.
Darajani? Ah, watu wa Malindi nyie. Malindi, wenyeji wa Malindi bana.
Yes, kwa Bakhresa.
Wa Bakhresa. Hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuna vitu vingi ambavyo vimetokezea na watu wanavifanya. Hebu tuambie kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka kuja kufanya biashara katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Kwanza ni pazuri, panavutia na watoto wengi wanakuwa wapo hapo, au sio? Sasa watoto wengi ndio ni wafanya biashara kwa sasa hivi.
Tumeona bora tukae hapa.
Na kwa upande wa sikukuu ya Eid al-Fitri, kwa upande wako umeipokeaje na unaisherehekeaje kiujumla?
Kiupande wangu mimi ni alhamdulillah, kwa sababu ni mzima, alafu nafanya kazi zangu kama kawaida.
Unafanya kazi zako kama inavyotakiwa?
Kama inavyotaka.
Umethibitika?
Ndio, uhakika.
Uhakika?
Kila kitu.
Una kila kitu kipo.
Kila kitu.
Kuna wazee ambao wanawaruhusu watoto wao kuja katika viwanja vya sikukuu wakiwa hawana uangalizi, lakini pia amevaa vivazi ambavyo vinashawishi masuala maovu. Unanasihi nini wazazi wa namna hii?
Wazazi wa namna hiyo, mimi nanasihi watoto watafutie vivazi vizuri na waweze kutoka na nzi wao, ili watu wasipate vishawishi vyovyote vile.
Tunasherehekea Idi kwa kumalizika kwa ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa upande wako bila shaka umefunga Ramadhani kadri ulivyoweza na Mungu alivyokuwezesha. Zile ibada ambazo tulikuwa tukizifanya zitakuwa na mwendelezo au tumezitia kapuni tayari kwa ajili ya kufanya mambo mengine?
Baadhi ya ibada itakuwa zinatoa kapuni
Kwa nini zitiwe kapuni baadhi ya ibada?
kama tarawehe,
Tarawehe
kunuia vile kutaka kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu sio wakati wake.
sio wakati wake. Lakini bado nyingine, sijui masuala ya kusoma sana Qur'ani, kusaidia mayatima, kutembelea wagonjwa na vitu vingine vitaendelea.
Zile baadhi ya watu zitaendelea, baadhi ya watu zitaendelea.
Kwako wewe
Kwangu mimi kusoma Qur'ani labda alfajiri, kwa sababu
alfajiri unaipata pata, lakini Qur'ani japo kidogo.
sio sana.
Sura gani utanisomea japo kidogo, japo sura ndogo tu hivi, ladha. Qur'ani ina ladha nzuri. Tayari naomba Qur'ani tukiisoma katika majumba yetu vitu vingi viovu viovu vinaondoka. Basi atakul huwallahu shehe wangu.
Sio pahala pake kwa sababu niko
TV ya dini, mambo mengi tunafanya masuala ya dini, na leo tunasherehekea kwa mujibu wa sheria za dini.
sawa sawa. Nakubali, lakini kwa sasa hivi sio pahala pake.
Sio pahala pake. Huna udhu au?
Wangu ndio.
Huna udhu. Inshallah. Shukran sana.
Asanteni.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kusikia, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho watoto wetu, ndugu zetu wamekizungumza juu ya kusherehekea sherehe ya Eid al-Fitr katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja mjini Magharibi. Wamezungumza kile ambacho wamekizungumza, wamezungumza kile ambacho wamejaliwa kuweza kukizungumza, wamesherehekea vizuri, lakini pia bila shaka hata wewe pia umeweza kusherehekea, lakini pia umeweza kujifunza na kuweza kuburudika kutokana na watoto walichokizungumza. Baadhi yao wamesema Qur'an mashallah, baadhi yao wamesema kile ambacho kwa kimewatoa nyumbani kuja hapa, wamesema kile ambacho watakifanya ama wamekifanya. Mimi nikwambie kwamba hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati wa kutoka viwanjani, na leo ikiwa kama Eid Mosi tulikuwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja nikiwa na crew nzima ya Riyadh TV. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale ambapo itakuwa tumepatia, basi Allah ametukadiria kuwa tupatie na tukufikishie kile ambacho tumebahatika kukufikishia. Lakini sisi ni binadamu, huenda ikawa tumeteleza kwa namna moja ama nyingine. Pale ambapo itakuwa tumeteleza, basi tunakwambia utusamehe, kwa sababu ndo katika zile akhlaq za kibinadamu zimetukumba tukawa ni wenye kuteleza. Lakini shukrani za dhati zikudondokee wewe pale ambapo unaendelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kutuandikia kupitia comment hapo chini. Shukrani za pekee ziende kwa crew nzima ya Riyadh TV, sambamba kabisa na makamerameni wangu wote wao waliokuwa wakisababisha mimi na wewe kuweza kufanikisha kuniona, lakini pia kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Jina langu naitwa Ahmad Bakari, ukiniita HB hujakosea. Nikwambia wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.